Vijana kutoka kaunti za Pwani na Mombasa kiujumla wametakiwa kukumbatia miradi ya uchumi samawati ambayo inawahusisha katika kuenua biashara zao na pia vilevile kuenua vipaji vyao. Haya yamezungumzwa na wasimamizi wa miradi mbalimbali kuhusiana na sekta hiyo ya uchumi samawati ambao wamewahimiza vijana kuweza kujituma zaidi katika miradi hiyo ili kuweza kupata kipato chao cha kila siku.
Hello everyone. Good morning. My name is Evelyn Omondi. I work for BIGSHIP, and today we are here with various partners. Our co-partner TNS, TechnoServe, whom we have partnered with Mombasa County Department of Tourism and Trade to have this very great event here at Mama Ngina. This event is a culmination of various activities that we have had with the young people in Mombasa, courtesy of a BlueBiz program that we have been implementing for the last 2 years. And for the last cohort, which is cohort 3, we are almost ending the project, and we had this opportunity to have our young people come and just have an experience with various industry players, ecosystem players that are in blue economy sectors. Especially today, we have institutions like regulatory bodies, how they can get their KEB certification. We have market actor system, how they can get their products branding and marketing aspects. We have financial institutions that we have invited in this place so that they can be able also to look at what the participants are, our entrepreneurs are doing, and give them finance so that they can be able to foster further their initiative. We have been training the young people for the last 4 months, and as an aftercare plan, we have to link them to various institutions like financial institutions. We have to link them to markets and just see how the market looks like for them and those areas that they really need to focus on.
Yes, I'm Bosco Juma, and I'm an environmentalist and executive director of BIGSHIP. And today we are just meeting here to just unpack some of the issues that have been happening as far as training young people is concerned. As we remember, Mombasa has over 45 to almost 50% of the young people who are unemployed. And this number is quite big. And this actually is an issue in our country and also in our county. And as an organization and in partnership with TechnoServe, we have taken this initiative to see that we train our young people. We make sure that we make them to be market ready. We make them to be ready to also interact with different players, to be able to have standards. And this is an opportunity not just for the young people in Mombasa, but most specifically for women, because we have realized most women are not getting these opportunities, especially when it is about getting into the market penetration in the tourism space specifically. As we know, Mombasa has two main value chains, tourism and logistics. So we focused on tourism because it's a very important space that has products that are yet to be unpacked. So today here we have just brought over 200 exhibitors, 200 young people who are exhibiting their different products into this space. And there's a lot of linkage that is happening here, linking them to the market, linking them to finance, as my colleague has said. But all this is not just for the sake of it, but to make sure that we match them and to make sure that from here they are able to progress with their product, to make their product to be more market friendly and also market ready.
My name is Immaculate Muthoni Kivindio. I work for TechnoServe under the BlueBiz program, which is a program that is a partnership between TechnoServe and the MasterCard Foundation. And our mandate is to equip about 15,000 young people in the blue economy to ensure that they have dignified and fulfilling work. And today we are here in Mombasa County, where we are having an access to market and access to finance expo, where we have about our participants who are exhibiting their products of their businesses so that they are able to make a living out of that.
Mimi nimekuwa trainer kwenye mradi huu wa BlueBiz katika shirika la BIGSHIP, na tumekuwa tukisupport hawa vijana kwenye mafunzo ambayo tulikuwa na curriculum ama mtaala ambao ulikuwa unatusaidia kuendeleza mafunzo. So baada ya mafunzo ya kibiashara tumekuwa pia na mafunzo ya kiufundi ama technical training, ambao baada ya hapo sasa ndo tuna program ya aftercare. So kile ambacho labda ningependa kusema ni kwamba hii program imekuwa very practical na ni one of the best programs kwa sababu mtu haachwi katikati, anapewa mafunzo, anapewa ufundi, mafunzo ya kiufundi, lakini pia baadaye anashikwa mkono ili tuweze kuona anajiendeleza vipi katika Biashara zake.
Kwa upande wake, waziri wa utalii kaunti ya Mombasa amewataka vijana kuweza kukumbatia ujuzi wao kuweza kujinufaisha kiuchumi na vile vile kujituma katika kila sekta ili waweze kupata vibarua ambavyo wamekuwa wakitafuta kwa muda mrefu.
La kutafuta ajira wameweza wenyewe kuhakikisha kwamba wameweza kujitafutia wenyewe kwa kuajiri watu. Ndio sababu leo tuko hapa kuhakikisha kwamba tumeweza kuungana nao vijana na kuwapatia uwezo wa kuuza bidhaa zao. Nafikiri kikubwa ambao tumebarikiwa nao sana kama kaunti ya Mombasa, tuko na bahari hapa na kuna mambo mengi sana tunaweza kuyafanya kupitia hii bahari ambayo tuko nayo. So ni kuambia tu vijana wajitume sana ya kwamba hii bahari ni bahari ambayo tumepatiwa na tuliitumie kama chombo ambao lina uchumi, na mumeona vijana ambao wameweza kulitumia ile bahari na umeona biashara ambayo wanaweza kulifanya. So yangu tu ni kubwa sana ya vijana kwamba si lazima utafute kazi ya kuandikwa, umeelewa? Kwamba tuna bahari ambayo ni bahari letu na kuna washirika pia kama kina BIGSHIP ambao wameweza kuwakuza hao vijana na kuwapatia ujuzi. Yetu kikubwa kama county ni kuhakikisha ya kwamba tumewekea usawa ile conducive environment ya kufanya biashara. Ukiangalia mwaka ambao tulitoka 2025 na ukiangalia mabadiliko ambayo tumefanya, tumeleta katika pande ya tourism. Umeona anga huru, mandege ngapi ambazo zimeweza kuingia, juzi umeona cruise tourism, meli ngapi zimeingia. So kikubwa ambacho tunalifanya ambalo Mombasa na kupitia gavana wetu Abdulswamad Sharif Nassir anafanya ni ya kuhakikisha kwamba Mombasa isikuwe ni destination sasa, inakuwa ni experience. Watalii ambao watakuja, watalii kutoka nje na watalii hapa hivi, ni mavutio gani ambao tutawapatia? Umeelewa? Si tu kuja hapa kuangalia beach, si kuja hapa tu kwenda katika Fort Jesus. Lazima tukuje na experience nyingi sana. Hii unaliona ile ni culinary experience. Watu wakuja waone vyakula vya Mombasa, utamaduni wa Mombasa. Ni vitu kama hizo ambazo tunaweza kuleta sasa. Ni mfumo mpya ambao tunaweza kuleta. Na ukiangalia numbers ya 2025 utaratibu ukitoka, nafikiri tutakuwa tumesurpass ile 2.5 million. Na vile vile kumbuka kwamba out of 2.5 million ambao tulipata watalii mwaka ujao, 8% ndio waliweza kufika Mombasa International Airport. Lakini kwa jitihada ya Abdulswamad Sharif Nassir ya kuhakikisha kwamba kuna anga huru, tumeona mandege nyingi sana zimeweza kuja. Na kwa hivyo utaratibu wa 2025 ikitokea, utaona kuna idadi ya ndege direct ambazo zimekuja hapa, watalii wameongezeka. So ni juhudi ambalo tumelifanyia kwa hizi miaka 2 ambao Gavana Abdulswamad Sharif Nassir alikuwa katika nini. Na wewe ukiangalia pia wenye hoteli pia ukiangalia kwa muda ambao tulikuwa, umeona kuna mabadiliko kubwa sana.
Naam, ni hayo tu ambayo yamezungumzwa mengi na viongozi tofauti tofauti wa mashirika kadhaa yasiyokuwa kiserikali. Kwa hivyo jukumu ni lako tu wewe kijana kuweza kujituma, kuweza kuhakikisha kwamba unapata ujuzi unaohusiana na uchumi samawati. Langu jina ni Rajab Juma.